Ilani, ilani, ilani! Watu wote mliokusanyika hapa mnaamuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika haraka na kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu. Ilani, ilani, ilani! Watu wote mliokusanyika hapa mnaamuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika haraka na kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu. Ilani, ilani, rudi nyuma.
Ukishatoa tangazo mara ya kwanza watu hawajatii, tawanyikeni. Mara ya pili mtu hataki kutii. Mara ya tatu tawanyikeni, watu wanakataa kutii. Nini kinafuata? Hataki kutii. Na wewe ni polisi na unajua lazima kutii, mlazimishe kutii. Ikiwezekana mlazimishe kutii. Wewe umeenda mahali umeambiwa hapa usiingie. Maana leo naongea kama kiongozi wa dini, hizo zingine naongeaga kama sio kiongozi wa dini, na nyie mnasema kwamba niongee kama kiongozi wa dini. Sasa nisikilize, Mungu ni Mungu wa majeshi. Polisi, kama we ni polisi umemwambia mtu usiingie hapa mara ya kwanza, usiingie hapa mara ya pili, usiingie hapa, anataka kuingia kwa nguvu, na wewe mzuie kwa nguvu. Sasa leo wanakuja wanakwambia unakataa kutii, unataka kumuonyesha polisi wewe ni mbabe, anakwambia njia hii usipite, unabishana naye, unataka kupita kwa lazima. Kwa nini asikupige? Wewe ni polisi, umeshamwambia mtu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Naamini hakuna polisi Tanzania ambaye anaweza akakurupuka tu akampiga mtu, aye aende amkamate mtu ampige. Hapana, hakuna polisi wa namna hiyo. Sasa mimi nawaambia kama kiongozi na kama askofu, polisi mwaka huu wa uchaguzi, watu wakiandamana, mkiwaambia usiandamane mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wakitaka kuandamana kwa nguvu, maana yake wamekataa kutii. Sasa msiache kuwapiga. Tama, mimi nawaambia kama mtumishi wa Mungu, watandikeni vizuri sana, yaani wachapeni kweli kweli. Amua kupambana sasa, naingia uingii, naingia uingii, unategemea afanye nini? Akwambia hamna neno, na ni askari amepiga paredi, ameteseka. Hivi unafikiri hapo CCP, mimi nimekulia hapo, unafikiri yale masomo wanaofundishwa, zile paredi wanazopiga pale, wewe unafikiri ni maigizo au ni michezo ya mpira au wanafundishwa utamaduni pale? Wapigeni sana. Kama unataka usipigwe Mtanzania, kama unataka usipigwe, hata viongozi wa dini wanaojitolea kuja kwenye vyama vya kisiasa, kwenye mambo ya kisiasa, achaneni na hizi lugha za kumwa. Ukishamwambia shuka mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu hataki, piga teke, pakia kwenye gari, peleka ndani. Kama mtu umeshamwambia mara tatu, mara nne hataki kutii, kwa nini? Kama alivyosema waziri mkuu mstaafu Pinda, na mimi nasema alisema kwa neno la Bwana, na mimi nazungumza kwa sababu ni Mungu wa majeshi. Anasema hivyo kwenye Yeremia 5 mstari wa 14, na mistari yote soma hiyo. Mungu ni Mungu wa majeshi, ni Mungu aliyetawala majeshi yote duniani, na somo linalotembea dunia nzima ni ya utii. Wewe ni kijana, ni msomi, ni wa chuo kikuu, unaleta mambo yako. Polisi, hatutaki polisi goigoi. Nasema hivi, hatutaki polisi goigoi, polisi waliolegea legea. Uwe ni polisi, ni mwanamke, ni mwanaume, komaa. Nakuja hapa na chama changu, sijui nakuja nini, mimi ni mwana CCM, nimeshaambiwa nifanye nini. Haijalishi ni wa CCM, hataki kutii, piga. Ni wa Chadema, hataki kutii, piga. Awe ni ACT, hataki kutii, piga. Kama wanajua sheria na wamesoma sheria, wanajua maana ya kutii. Maana ya kutii wanajua. Ndio maana mahakamani wanashindana kwa sheria. Kwa hiyo kama mtu anataka kutumia nguvu, wewe polisi unataka kutumia nini? Unataka kuongea kama anavyozungumza Ikongo, kumbembeleza? Watanzania tumebembelezwa vya kutosha. Nasema huu ni mwaka wa uchaguzi. Polisi komaeni. Polisi chukueni mafunzo yayo mlioyachukua. Yaani mtu anakuletea ubishi, analeta jeuri, bonda sana, bonda hasa.